Focus mahali niko. Luke 23 verse 1 mpaka verse 23. Sawa.
Tusome Luka Mtakatifu 23 mstari wa kwanza mpaka 12. Nasema, akasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshtaki wakisema, tumemwona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Nao walikaza sana wakisema, hawataharakisha watu, akifundisha katika Uyahudi yote tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zote siku zile. Mstari wa 8. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake. Akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakimshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. 12. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao.
Tunakupa sifa Yesu, tunakutukuza. Uinuliwe ndani ya madhabahu na hata ndani ya mioyo yetu. Tunapopokea kwako sasa hivi Mungu Bwana, zungumza nasi. Wote wanaipokea ibada hii katika Bwana Online wakiwa mbali, Kristo Yesu kawahudumie. Nena nasi ee Mungu, tawala ndani ya mioyo na ukajidhihirishe. Na ni kwako Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Haleluya. Leo hii ni ibada ya Pasaka na ni ibada iliyo muhimu kwetu, maana huwa tunakutana kwa pamoja na kukumbuka yale Kristo alipitia kwa ajili yetu. Wakati ambao tulikuwa hatupendeki, wakati ambao tulijawa na uovu, wakati ambao tulijawa na udhaifu, kuna yule ambaye alitulipia gharama. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule ambaye alilipa gharama kwa ajili yangu, akalipa gharama kwa ajili yako, na akapitia aibu, akapitia madharau, akadharauliwa, akapigwa, akawekwa msalabani, ndipo pia nami niwe huru. Naye ni Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa kifo chake, kwa mapigo yake, kwa yote aliyopitia, ilikuwa ni kwa ajili yangu, ilikuwa ni kwa ajili yako. Maana hakuhesabiwa kama mwenye haki, alihesabiwa kuwa kondoo wa kuchinjwa, sadaka iliyo takatifu, sadaka iliyo na dhamani, ndipo nami nipate wokovu. Haleluya. Na ndiyo maana hata kwa kuhesabiwa kule, hata alipohesabiwa kuwa mwenye dhambi na kuwekwa msalabani, Nasi kama kanisa la Bwana tukapata mahali pa kukutanika, maana Kristo ndiye chanzo ya kanisa, ndiye yeye aliyoweka misingi ya ibada, na kila saa na kila wakati nasi tulio ndani ya Kristo twamtegemea, maana bila yeye hautaweza na sitaweza. Haleluya! Ndio maana tumekusanyika leo. Jambo la kwanza tu tukumbuke yale mateso aliyopitia. Kwa kukumbuka kwa Yesu Kristo kumeandikwa katika Biblia, tunasoma. Lakini leo hii now we are doing the action. Ikuwa Ijumaa kama hii akawekwa msalabani. So we have gathered all together as believers of Christ to come together and then worship ama remember the pain, the cost of the church. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuja tuko pamoja kukutana, tukumbuke yale aliyopitia Yesu. Imagine vile ambavyo unapendeza, imagine vile ambavyo uko na amani, ona vile ambavyo umebarikiwa, umetoka kwa nyumba. Kuna mtu ama kuna mtu ambao alipata kulipa gharama yake kwa ajili yako, naye huyu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo tulio nalo na tatizo kubwa ambayo iko na Wakristo ni kuwa tumezoea huyu Yesu. Wakati nilikuwa maombi hapa, Roho Bwana ameniambia iwapo we can have those 3 days and strongly believe to the blood of Jesus Christ, tuamini kabisa kwa damu ya Yesu, kuna malango ambayo inafunguka kwetu. Haleluya! Hakika mpendwa, inayotusumbua sana kanisa la Bwana ni kuwa tumezoea huyu Yesu. Singelikuwa sio mazoea ndani yangu na ndani yako, wapendwa kanisa la Bwana, hatungekuwa vile tulivyo. Lakini tatizo kubwa tu kabisa nilio nayo, uliye nayo, ni kuwa nazoea Mungu. Nimezoea Yesu. Hatujui na kwamba kuna mtu ambaye amegharamikia, kuna mtu ambaye amepitia machungu, kuna mtu ambaye amedharauliwa, kuna mtu ambaye saa hii tunapokumbuka wakati na majira kama haya alipigwa mijeledi, hakuwa na hatia lolote lile, hakukosea mtu yeyote yule, bali walimsingizia, wakaweka visingizo za kila aina. Huyu mtu mbona anaponya watu? Injili ambayo anahubiri hatuielewi. Hakuna kosa ambalo alifanya. But the Christ, Jesus Christ, aliyapitia yale, imagine, kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Alidharauliwa hayo yote, alipigwa hiyo mijeledi, aliitwa majina hayo, ni kwa ajili yako tu. Wokovu ni wako mwenyewe binafsi. Hautaokoka maana mzee ameokoka, maana mama ameokoka, maana watoto wameokoka. Kila mtu wokovu ni wake binafsi. Kwa hiyo Yesu alipitia yale, ndipo nawe na mimi tupate kuwa salama. Alipata vidonda, ndiyo vidonda zilizo ndani yako zipo. Alipata aibu, ndio nao wapate kuheshimika. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo Yesu alifanya kwetu, na akasema kana kwamba sitawaacha, maana wanaoniaminia na wanaoamini jina langu nao watapata salama, nao watapata amani. Haleluya. Hiyo ndio ile sababu ambayo Yesu alituita kwa pamoja. The cost of being a disciple, ama gharama ya wito ulioitwa. Haleluya. Wengi wakiwa na call ama wakiwa na wito ama vile ambavyo umeitwa. Maana katika huduma kuna wale ambao wameitwa kama wazee, kuna wale ambao wameitwa kama kina mama, kuna wale ambao wameitwa vijana, na zote ndani ya mwili wa Kristo. Maana huu tulio ni mwili wa Kristo, na ndio maana akaambia mtume kana kwamba nitajenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitatingisha. Why? Because we are in the presence of God, and the church of God is the body of Christ. Kanisa la Mungu ni mwili wa Kristo. Ile wakati ambao tuko ndani ya ibada, tunapokusanyika mbele ya kanisa la Bwana, tunakusanyika kwa ajili ya mwili wa Kristo. Haleluya. Na ambao katika ule mwili wa Kristo umepona vidonda, unapokuja na vidonda, zile vidonda vinaondoka. Unapokuja na udhaifu, ule udhaifu unaondoka. Kisha na maana tunakuja mahali kuna mwili wa Kristo. Haleluya. Na kwa Kristo, kwa mapigo yake we are free. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. But shida tulio nayo hatuamini. Kuna wale ambao wameitwa kama wazee, wanafaa walipe gharama ya kuwa mzee. Maana katika mwili wa Kristo kuna kila mtu anahitaji yule mwingine. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, lakini alihitaji mitume watembee na yeye. Alihitaji Petro, Andrew, Matthew na hata Yudasi, ndio wao kwa pamoja ndipo waendelee kujenga mwili wa Kristo. Hivyo kila mtu ni muhimu na kila mtu ni wa thamani ndani ya hekalu la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Zote ni watu wa maana machoni mwa Mungu. Maana kwa kusanyika kwa pamoja, we are paying the cost of the call. Umeitwa kuwa mzee, umeitwa kuwa mama, umeitwa kuwa kijana. Na hivyo wakati ambapo tunakusanyika kwa pamoja, tunalipa ile gharama ambayo Mungu ametukomboa nayo. Haleluya. Na kwa pamoja tunapounganika, tunajenga mwili wa Kristo. Ndipo ndani ya hekalu la Kristo kusije kukawa na aibu ndani ya mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini ulikuwa kana kwamba sisi tulio ndani ya hekalu hatutambui ule wito ambao tumeitwa. Tasikia mtu akisema, mimi si mchungaji hata mambo yakiendaje. Mimi sio mchungaji hata mambo yakiendaje. Mimi si kiongozi hata mambo yakiendaje. Haleluya. Wengi ujinoo hivyo. Mimi si mchungaji hata yakiendaje. Hakuna mahali ambapo Petro alisema kana kwamba hata mambo yakiendaje mimi si Yesu. Kweli ama si kweli? Yesu alipowaita wale mitume walijua I must walk. Walijua kana kwamba inafaa sasa nitembee na huyu ameniita. Hata pitie yapi na pale tembee. Lakini wengi wetu, mpendo, sikuwe mtu akuja kwa ibada kusikiza neno, kutoa sadaka na kuondoka. Haleluya. Kwa mtu wa kutenda kazi, hata unapotoa sadaka na kusikiza neno, kwa mtu wa kutenda kazi ndani ya hekalu la Kristo, maana wajenga mwili wa Kristo ama waendelea kujenga mwili wa Kristo.
Hallelujah. At least upate kulipia gharama ulioitwa. Fanya yale ambayo yanayostahili. Tenda pasipo kulazimishwa. Jitolee hata kwa vyote na kwa yote, ni kwa ajili ya mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna watu ambao mimi nikienda neno naondoka tu. Kumbuka lile watu ambao kana kwamba shambani kwa Bwana mavuno ni mengi, lakini wavunaji ni wachache. Je, ni jambo gani ambao walitenda kuchangia katika mwili wa Kristo? Hilo ndio swali ambalo najiuliza. Ni jambo gani ambao unalotenda inaweza leta mavuno ndani yako, ishara ya mbingu? Bwana Yesu apewe sifa. Usikuwe mtu wa kuingia kwa ibada tu. Kuna kazi nyingi ambao ni kujenga mwili wa Kristo. Yote Yesu aliyotenda katika ulimwengu alitenda kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na ndiyo maana akalipitia yale wakamdharau, maadui wakamwekelea kesi za kila aina. Hallelujah. Now the people who are very active in the church huwa mnawapiga vita. Hallelujah. Sasa mnawapiga vita, mnataka mchungaji atembeange peke yake. Hallelujah. Ama wakati ambapo unapata mchungaji anapangia, unapata mchungaji anaosha huku, that's your happiness. Hallelujah. Hallelujah. Wale watu ambao they are very active in the church, iwe ni kwa kufanya jambo. Kuna watu ambao wanaweza kuona hii ni chafu, lakini ikipanguzwa na mwingine wananungunika. Haleluya. Hautapanguza, hautapangia, lakini ukipata kumepangiliwa na mwingine unaanza kunungunika. Roho ya vitasi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu ambao they are active in the ministry huwa wanapigwa vita. Nao naona wadhaifu wakipigwa vita wanapigika tu. Ni kweli ama si kweli? Sipigwa vita wanaanza kupigika. Ah, wananivunja moyo. No. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wananivunja. Sasa hiyo moyo inavunjika kwa nini? Wamedharau Yesu, wakamtesa, wakamwekelea kesi za kila aina. Huyu anaambia watu wasiwe ya Kaisari. Haleluya. Anaambia watu wasifanye hivi. Huyu anaponya watu. Huyu anasema yeye ndiye Kristo. Hiyo ni ukweli mpendwa, katika ule wito ambao umeitwa ukawekelewa mambo mengi. So long as you are very active, ngojea kesi, ngojea mambo ya kila aina, hata walio karibu nawe watakusengenya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usije ukakufa moyo. Hiyo ni kawaida tu. Haleluya. Kuna kitu ambacho kinanitiaga moyo. Maana wakati ambao walinena yote, wakanena yote, wakafanya yote kwa Yesu, wakamdharau, wakamfanyia nini, hatimaye walisema pale, this is the King of Jews. Haleluya. Wanaweza kukudharau kufanyia kile, maana unasimamia ule wito ambao umeitwa. Labda ulipookoka Mungu akakupatia mzigo ndani yako. The cost. Kila saa ukiona kwa mfano jambo ikiwa yinene, you free to go and do it. Just go and do it. Hallelujah. Sitapata umefyeka pale nje kuuliza nafyeka kwa nini? Sitapata Umejenga hapa ni kuhusu umejenga kwa nini? Haleluya. Ile za kupata umefanya makosa ni kubomoa. Sawa, tumeambiwa umebomoa kwa nini? Lakini kujenga jenga. Do what is easy. Fanya. Haleluya. Maana hata kukusema walisema Yesu, lakini hatimaye wakaandika pale huyu ni mfalme wa Wayahudi. Watakusema, watakupiga vita, lakini hatima yao watasema huyu ameokoka. Haleluya. Ile tatizo mko nayo na tuko nayo kwa kanisa la Bwana. Kisikia mtu subira zinaanza su. Ah, nimechoka nakaa kwa nyumba. Mwanangu, wokovu hutawezana nayo. Kulipia gharama ya wokovu lazima ukuwe kichwa gumu, ambao watanena, ambao watakuvunja moyo, lakini bado maana wajua aliokuita wewe unasonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima ukuwe ni mtu ako na roho gumu, lakini shida yetu, roho yetu ni dhaifu. Pastor, umenisengenya. Pastor anasema ninajionyesha. Kwani wewe ni kioo? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mpe Yudasi wakati wake, awe ndani yako akusukume. Anapokusukuma wewe unaendelea tu, maana atanena tofauti, lakini bado unaendelea tu. Yudasi, endelea. Lakini mimi wakija kusema nimeokoka, huyu mtu ameokoka, hautakuwa karibu na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kulipia gharama katika wokovu si jambo rahisi. Na ndio maana katika Yohana akatuambia na ufalme wa Mungu utanyakuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu watauteka. Bwana Yesu apewe sifa. Elewa kana kwamba Yesu alipokuwa na mitume 12, haleluya, kulikuwa na mmoja ambaye ni msaliti. Usione kana kwamba Yudasi alikuwa amefikiria peke yake. Haleluya. Hata naona kama aliambia Andrew, kwani huyu jamaa, kwani yeye ndiye anahubirianga, kwani yeye ndiye anajua kuponya? Wanaanzanga hivyo. Ni kweli ama sio? In the real life situation, you cannot think to do bad and you do it alone. Lazima utaulize kwa mafumbo kwa mbali. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Unauliza kwa mafumbo kwa mbali. Lazima Yudasi alienda kwa Matthew. Mwambie, kwani tutakaa tukifuata mtu aje na nyinyi? Hadi ya kusikiza. Haleluya. Akazunguka kwa Andrew. Akazunguka kwa wale wengine. Akazunguka kwa Thomas, akazunguka kote. Au 11 lazima alisema kitu. Na simngoje mwende mbinguni amuulize Yesu hivi. Haleluya. Wewe ukienda kumuona muulize, wewe ama ukienda muulize Matthew, wewe kuna kitu ambacho ulisema na Yudasi? Nitakwambia ndio. Haleluya. Lazima kukua alisema tu kitu. Aliongea. Lakini uzuri wa mitume hao wengine hawakumsikia. The same applies to church. Yudasi wanakuwa wachache. Haleluya. Lakini tatizo tulio nayo ni kuwasikiza. Ni lazima Yudasi alikuwa anaomba timu. Alijua tukiwa watu 12, nikiwa na watu 8, Yesu ambaki peke yake itakuwa na nguvu. Lakini si alishindwa. Haleluya. Hivyo ndivyo katika ministry. Wanaokuwa na shida ni wachache sana. Hata inaanzanga na mmoja. Lakini maana nyinyi hamjui kulipia gharama. Basi hapo hiyo. Si ni kweli? Kwanza huyu mama, simpendi. Ni mmoja anasemanga. Na wewe kwa kuwa una hekima, hata mimi simpendi. Hata mimi sina haja na yeye. Si Christ. What are you doing on the ministry of the God? Unafanya nini wewe? Haleluya. Unaona huyu kijana, simpendi. Ni mmoja anasema hivi, Yudasi anaanza hivi. Unaona huyu kijana simpendi. Hata mimi simpendi. Mwingine simpendi. Wewe unafanya nini? Unachangia kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hutaki kulipia ile gharama ya ule wito uliitwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama Yudasi angepata paka. Na usinikwambia sikatai. Na usio 100% aliuliza mpaka. Mambo mengi ambayo Yesu aliyatenda sio yote aliandikwa. Mengine nitamuuliza tu. Umeona mbinguni, muulize tu. Kama utapata neema ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na akauliza lakini akakosa. Maana kuna kulipia gharama. Kanisa la Bwana tuliokoka, tulioitwa, tuliokombolewa kwa damu ya Yesu, tuwe watu wa kutenda, kufanya katika hekalu la Bwana. Haleluya. Na yote unaofanya jua kana kwamba I'm doing this one because of the Christ. Haleluya. Wachana na Yudasi aongee. Sasa atakosa kuongea afanye nini? Wachana na yeye anene. Wachana asipate paka ndani yako. Akija kunena vibaya unamwambia it's okay. I'm good. Wewe endelea kufanya kazi ya Bwana. Akijaribu kukuita upigane na mwingine, mwambie hapana, aliye ndani yangu mimi nalipia gharama. I am here to be the cause of my calling. Nimeitwa na Mungu, nimeteuliwa kuwa mzee, nimeteuliwa kuwa mama. Maana hiyo kanisa inahitaji wazee, hiyo kanisa inahitaji akina mama, inahitaji vijana, inahitaji watoto. Na ni kuna ile category ambayo Mungu ameniweka. Na ameniweka katika hiyo category. Ndio hata mimi nimtumikie. Haleluya. Kuna malipo ambayo utapata kwa kuwa mama wa kanisa. Hata achana na kiongozi tu. Kuna malipo utapata kwa kuwa kijana katika kanisa la Bwana. Kuna malipo ambayo utapata maana umesimama. Kuwa mzee, kuwa mama, kuwa achana viongozi. Achana uongozi. Haleluya. Kuna akina mama walitembea vizuri na Yesu kama Lydia, kama Dorcas. Walitembea vizuri na Yesu. They were not apostles, but they were doing good for the sake of the Christ. Haleluya. Walikuwa wanatenda mema kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata wewe sasa anza kulipa ile gharama katika huduma. At least wakati ambao wengine wanavuna, hata wewe unavuna. Wengine wanapobarikiwa, hata wewe unabarikiwa. Naomba tuondoe roho tulio nayo. Mimi naenda kusikia ibada, nikitoka mahubiri, nitoa sadaka, naenda nyumbani. Naenda nyumbani. I don't want. You know, many of the Christians wanapendanga hiyo roho. Sasa nisumbuliwe, si kusumbuliwa. Unasumbuliwa na nini? Haleluya. Hatuko hapa tusumbue mtu. Kwa mtu ambaye anasema mimi naenda, lolote ambalo linahusika kujenga mwili wa Kristo. Because now we are building the body of the Christ. He paid the cost. Mnajenga, hata mnahusika kwa kujenga. Mnanunua vyombo, nahusika kununua vyombo. Mnafanya hivi, nahusika mahali pale. Natenda. Hakika ni kwa matendo mema aliyotenda Dorcas, Yesu alimkumbuka. Maana alilipia gharama. Haleluya. Maana alilipa gharama.
Pumzika, hakukaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kwako na usikuwe mtu wa kutenda? Ndani ya kanisa la Bwana kwa mtu wa kutenda, kwa mhusika wa kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ni kwa vikundi vya kina mama, iwe ni vikundi vya wazee, iwe ni vikundi zilizo ndani ya kanisa la Bwana, kuwa mtu wa kutenda. Maana unapotenda, hakika kuna wakati ambao utapata taji. Haleluya. Yesu akawauliza, akawaambia mitume, nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa sina nafasi hamkunivalisha. Mitume akamuuliza, ni lini ambalo Yesu tumeshinda na wewe ulikuwa kwamba uko vile na hatukutendea? Kawaambia, unapotendea mmoja wangu unatendea mimi. Haleluya. Ni kwa wapendwa, ile roho tuliyowekwa ndani yetu hiyo inasumbua wengi. Kanisani ni kwenda nafanya hivi. Haleluya. Sometimes tuulizane, hizo vitu nimekalia zimepanguzwa na nani? Hapa hapo nimekaa nani ambao amefangia? Mimi tangu nikuja hapa ni jambo gani kweli tenda ambao kwangu inaweza niongezea taji? Haleluya. Ambao inaweza niongezea taji. Maana ukiwa umeitwa na umekombolewa, wakati ambao ulikubali Mungu Yesu Kristo, kuna assignment ambayo alikupatia mwanangu. There must be assignment ambayo ile assignment ambayo ulipatiwa na Mungu ni ya kulilia kilicho ndani yako. Wewe tangu ulipookoka ulipatiwa nini? Maana kuna assignment ambayo ulipatiwa. Huyu ameokoka, huyu ni mwana wangu, amenikubali, basi katika mwili wangu atafanya nini? Ataniosha miguu, ataniosha mikono, atanichanua nywele, maana ni mwili wa Kristo. Haleluya. Je, wewe yale ambayo unafanya wayafanya kama mitume wale wengine, ama wayafanya kama Yuda? Bwana Yesu apewe sifa. Maana pasipo kulipia hiyo gharama, Haleluya. Haleluya. Tuwe watu wa kutenda mema ndani ya Kristo. Tuwe watenda kazi wa kutenda katika ufalme wa Bwana. Tuwe watu wa kupenda kutenda. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tusipokuwa watu aina hiyo katika ibada ya Bwana, wanangu, tunakuja kubakia tu kwa bure. Tabaki tu kwa mtu ambaye tu Haleluya. Na kuna jambo ambalo anaweza tenda hata kwa ibada ama kwa kanisa la Bwana, ile jambo lilete faida kwako, ile jambo lilete faida kwa familia yako, ile jambo umetende lile mpaka kizazi kwa kizazi chako. Haleluya. Je, wewe wachangia nini? Maana umekombolewa, umeokoka, wewe ni mtoto wa Mungu. Je, kwa kazi ya Mungu wafanya nini? Haleluya. Jiulize tu, mimi kwa kazi ya Mungu, kwa mwili wa Kristo, mimi nafanya nini? Mimi nafanya nini? Mimi ni mtu wa kuchunachuna wale wengine wakiendelea na kazi. Mimi ni mtu wa kusaliti wale wengine. Mimi ni mtu aina gani? Maana unapojiuliza hiyo swali na ukweli mtu ambao ako na hiyo neema, nataka kutenda yaliyo mema. Ndio nawaambia Bethel, tuko watu wengi sana. Tuko watu wengi sana. Lakini ni kuwa roho ya kutenda hatuna. Haleluya. Roho ya kutenda hatuna.
Ya kuvunja moyo ndio inakuanga mingi kwa watu wengine, kwa watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Roho ya kuvunja moyo ndio iliyo mingi kwa watu, na hata sio hapa, lakini hata kwa wengi zaidi. Kuna roho ya kuvunja moyo, roho ya Yudasi. Ignore sauti yoyote inayokutoa katika kutenda kazi kwa Bwana. Wewe iassume tu, endelea na kila ambacho unachokifanya mwanangu, bora ni kizuri, bora chapendeza machoni mwa Mungu, endelea kulifanya ile jambo. Unapoendelea kulifanya, mpendwa, kuna taji ndani yako. Haleluya! Endelea kulitenda. Watu wanaweza sema maneno, watu wanaweza na ndio watakusia, wanaweza watakunja moyo 100%, lakini wewe endelea tu, endelea, usijipiganie katika kazi ya Bwana, wacha tu. Unaweza kuwa unapitia magumu. Nilipoanza kutenda hili katika ibada ya Bwana, nilianza kupitia magumu, lakini kuna wakati wa jibu. Haleluya! Kuna wakati ambao Mungu Yesu atakuondolea hiyo machozi. Kuna wakati tu. Jana nilikuwa na mwingine akanifungulia mahali kulikuwa imeandikwa gazeti, people been fighting their pastor. Hallelujah. Because watu wamekuwa Yudasi, roho ya Yudasi imeangamiza kanisa. Ukiona mtu amejitolea. Hallelujah. Wapendwa, sikiza nikwambie kitu moja. Tafadhali usiwe kuwa mtu wa kuvunja mtu mwingine moyo katika hekalu la Kristo. Sikufichi. Hallelujah. Usiwahi kukubali kabisa kwa maisha yako kwa mtu wa kuvunja wengine moyo katika kazi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tafadhali, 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 tafadhali. Haleluya. Iwapo yale Ana anayatenda ya kupendeza, niwe kuja umuite Ana, hii na hii na hii kupendeza kwa mfano. Haleluya. Kuliko kuvunja mwingine moyo. Leo nafahamu kana kwamba tuliambiwa tuache magugu imea pamoja na ngano. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tafadhali tusikuwa watu na usikuwa mtu wa kuvunja mwingine moyo. Huyo aliye karibu nawe anaweza kufanya ubarikiwe ama ukose kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe watu wa kutakiana mema kila saa, kila wakati. Tuwe watu wa kutakiana yaliyo mazuri. Nikiinuka ama huyo akiinuka akinunua gari, usimwambie kuna maringo yako inakuja. Simko madhabahu pamoja tu. Ni kweli ama si kweli? Akipata kazi nzuri usimwambie ni maringo. Haleluya. Kama biashara yake imepanuka, usimwambie wewe fulani ameanza kujiringa. Hata kama ameanza kubadilisha mavazi kila Jumaa anavaa vazi mpya, ruhusu avae hayo mavazi mapya. Kwani anawakaza sana. Haleluya. Wacha akubadilishe material. Neema yake imeshuka, ni kweli ama si kweli? Hata yako inakuja, si maringo. Yesu anaonekana aje ndani yake. Haleluya. Ruhusu, lakini usikuwe mtu wa kuvunja moyo mwingine. Usije mtu wa kunenea mwingine mabaya. Haleluya. Ndio afike katika hiyo kiwango amefika, kuna gharama amelipia. Ni kweli ama si kweli? Ndio afike hicho kiwango ambacho amefika, kuna machozi amelia, kuna gharama amelipia. Haujui aliongea nini na Mungu. Toka hapo mbio.
Irene, wacha kuwa na na kuona mama wewe jioni. Ndio vile tuambia kabla hujaona boriti iliyo katika ndani yangu, kutoa iliyo kwako. Ni kweli ama si kweli? Hallelujah. Am I preaching? Am I preaching? Hallelujah. Because most of us we tunajizuia kubarikiwa, maana tunavunja watu moyo. Ukiona msichana kama huyu, anatembea akijiringa, ni wakati wake kujiringa. Haleluya. Asipojiringa utajua kama ni msichana. Ni kweli ama si kweli? Wachana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unapoanza kupigana, haujui vile mtu amelipia gharama. Roho ya Yuda imeingia kwako. Roho ya Yuda imeingia kwako. Kuna gharama ambayo amelipa. Ndio huyo mama afikie mahali yuko. Ndio mzee afikie mahali yuko. Wachana na yeye. Kati ya Biblia inasema be my brother's keeper. Yudasi angeona yale Yesu ambaye ametenda kumuuliza. Yesu nakuuliza, tuongee kweli maana umeniacha nikufuate. Wewe, kwa kweli Yesu, nataka tuongee kwa wawili. Hizi ni nguvu zako ama ulienda mahali pengine? Angeelewana. Kumwambia Bwana, amini. Angemsaidia. Ni kweli ama si kweli? Kwa mtu wa kuita yule mwingine, ukiona ako na kasoro, be your brother's keeper, but don't fight. Hallelujah. Haujui alihubiriwa haja akasema hakika nahitaji kuokoka. Haujui vile ambavyo aliongea na Roho wa Bwana alipokuwa anapiga magoti akisema Bwana Yesu nakupenda, nisamehe makosa. Haujui. Hallelujah. Na unapoendelea kupigana naye ama kumpiga, wajizuia zile baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe kanisa ambalo linaonyesha upendo ule wa kwanza ambao Mungu ametupenda. Tuwe kanisa ambalo imejaa watenda kazi. Ukiona nimeleta kijiko kidogo, wewe lete ile kubwa. Wewe ile kubwa zaidi. Ukiona nimenunua kiti kimoja, unasema nimenunua kiti kingine ni gani? Wewe ndio leta zingine tano. Leta zingine 10. Haleluya. Mimi niko na uwezo hiyo moja nimefanya. Niko na uwezo wa kufanya usafi ile ambao nimefanya hata kama nimemwangia vibaya. Siwezi kuniambia fulani anakengea. Wewe ambao hiyo siku ingine kuja mapema mbele yangu. Fanya ile kazi tu. Haleluya. Nikija nimepata umelifanya. Okay. Glory be to God. Nimepata mtu ananisaidia. Ni kweli ama si kweli? Na tukikaa maisha aina hiyo wapendwa, utaona tunalipia gharama ya ule wito tumeitwa, na ile gharama tunalipia tunapata matunda, tunainuka mbele, biashara zetu zinafanikiwa, kazi tunafanikiwa, kanisa zima imejaa baraka. Haleluya. Mwamini na kila saa wanaombeanga katika madhabahu ya Bethel hapa Makongeni na Nairobi na Kenya nzima. Ni tu madhabahu yaliyo very unique. Haleluya. Tusibarikiwe kama wale wengine, tusikuwe ni ibada kama ya wale wengine, tuwe vile ambavyo Mungu ametuita. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe vile ambavyo Mungu anapenda tukue. Tuwe watu kuleta nuru hata kwa wale wengine. Bwana Yesu apewe sifa. When you encourage each other, usikufe moyo, jitie nguvu. Huyo mtu namuinua. Like the moment ambapo you are killing each other, sio vizuri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Je, wewe wafanya nini katika mwili wa Kristo? Una umuhimu gani katika ibada? Haleluya. Wamama wanaandamana na Yesu wakienda na yeye, wanabeba msalaba, Yesu tu, jitie nguvu tu. Wanaomboleza wakimwangalia vile mama kuna huzuni. Wapendwa, to be in the ministry surely si rahisi. Haleluya. Kuwa mchungaji, kuongoza kundi la Kristo, it's not easy game. Sio rahisi. Sio rahisi. Lakini Yesu alipoangalia na kuona, naona Mary na Martha wako pale, anajitia nguvu, anajikaza kile mwanaume hata kama anapiga. In the midst we need people like those one. Hallelujah. Sikufichi. Hallelujah. Tunataka watu aina hiyo. Maana kuna mijerendi, kuna mapigo, kuna kila aina. People can stand with us. Watu wanaoweza simama na sisi, mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Ukipata ninachimba, ninatoa jasho, nachukua ile jembe, naambia tuendelee. Tuendelee. We need people like that ambao wamama wamefuata Yesu mpaka msalabani, wameishiwa. Ambao watu kama Simon Arimathaya ambao anasema hii msalaba nitaibeba, nitakusaidia. That's the people that in the ministry. Hallelujah. Ambao watu wanatuhurumia kama yule mwizi aliyokuwa msalabani na Yesu. Kumwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe una hatia. Akapiga kwa mkono wake akasema, wewe una hatia, mimi niko na hatia. Hallelujah. We need people like that one. Wanatuhurumia tunapolia machozi. Hallelujah. Lakini asilimia kubwa, wewe mnajiita mchungaji, si ujiombee. Si ni kweli? Si ni kweli? Si mseme amen hata kama mkasirika. Si ni kweli? Si wako asilimia kubwa inakuanga hiyo. Wewe ni mchungaji. Wewe ni mwana wa Mungu, si ujiondoe msalabani nijue. Wewe ni mchungaji, si ujiombee ndio tujue. Gharama na wito ni ngumu. Vile ambavyo hata kwa level ambao Mungu amekupa anointing ya kuwa mama, ya kuwa mzee, ya kuwa kijana, hivyo ndivyo gharama yako iko. Lakini ikifika gharama ya kuwa mchungaji, vile ile anakutana na mama, vile ambavyo anakutianga moyo wakati wa magumu na kuambia inawezekana, hivyo ndivyo ambavyo unitie moyo. Haleluya. Lakini kitu baada kusema na hata wewe ni mwana wa Mungu, si ndio kweli? Nothing you are doing the ministry. Wewe unachangia nini katika huduma? Na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nilisoma advert nyingine, pastor sasa asilimia kubwa kila mwaka siku alikuwa anasema wanakufa wachungaji wangapi? Na asilimia kubwa ya wachungaji ambao wanaokufa wengine hujitia kitanzi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine hujitia kitanzi, ni kweli. Wengine wanakufa na pressure. Wengine wanakunywa sumu. Ni asilimia kubwa ya wachungaji ambao kufa kwa ajili ya magonjwa. Lakini asilimia kubwa kifo cha mtoto. Why? What does that pastor is lacking? Amekosa kina mama kama Mary, Martha, Lydia, Dorcas the ministry. Amekosa wazee kama Simeon Ramadhani the ministry, ambao anasema hapa hata ukipigwa niko na wewe. Ukianguka nashikilia, haitakulalia. Wako hapa leo? Haleluya. Yeye naomba sana pastor malize jini uende nyumbani. Haleluya. Wako wapi? Wako ambao wanasema ukianguka tunaanguka na wewe. Na kushikilia haitakuangushia. Oh, ana mwingine kuanguka nayo.
Unasema maombi yako naona. Ah bana wewe. Mimi nimesema hivyo. Grace nimesema hivyo. So hiyo ni mafikira ya ni mawazo ya nani? Ya Ana, si ni kweli? Mama ni kweli? Si ni mawazo ya Ana? Mama amefikiria hivyo. Haleluya. Wamekosa watu kama hao. Watu ambao wanaangalia wanalia. Wewe una makosa. But what you are passing through Jesus. Haleluya. Ni watu wachache ambao katika ibada ambao huombea mchungaji wao. Haleluya. Ni kweli ama si kweli? Asilimia kubwa hamwezi ombea mchungaji. Hamwezi. See the people wale kuna burden ya kuombea mchungaji. Nionyeshe watu kama hao, nami nikuonyeshe watu wamebarikiwa. Haleluya. Iligharimu tu mwizi aliyoko msalabani mkono wa kulia kumwambia Yesu unakosa. Na Yesu kumwambia leo hii ni mali itakuwa. Tena. Hallelujah. So let us learn how to pay the cost. Learn how to pay the cost. Mwaka uliona yule mchungaji ambaye alijinyongea kwa kanisa. Niliposikia kama ni yeye, sikuwa najua. Maana nilikuwa na Jerusalem City. Lakini nikaona vile ambavyo amebadilika, maana ndio mtu nilikuwa namjua. Nikaona na ukiangalia anako dressed, distressed. Church of God. Hallelujah. The way I need you to be in the ministry, also I need you to pray for me. Hapa msemi neno msiniombee. I don't need your prayers. Sitaki maombi yenu sasa. Hallelujah. Lakini elewa na kwamba vile ambavyo unahitaji mchungaji asimame nawe katika kila jambo, hivyo ndivyo nawe chukua jukumu ya kuomba kwa ajili ya mchungaji. Haleluya. Chukua hiyo jukumu. Usimalize wiki ukiwa hujatenga siku ya kuomba kwa ajili ya pastor. Usimalize wiki. Naomba mpaka wewe ongea na ndimi zako tu. Lakini usimalize wiki ukiwa hujaombea nani? Mchungaji. Haleluya. Bwana niombea kweli. Usinasema ninadanganya. Hata ajifunga macho akiomba. Haleluya. We wakati ambao zote tunakuunganika pamoja, tuwe kwa pamoja, tulipe kama kwa pamoja. Sasa ngojeni matunda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngojieni matunda. Ngojieni mtaona matunda. Learn how to pray for your pastors. Lakini mkiwa hivi hivyo, haleluya. Usingoje mtu atoke kule achukue mzigo. Usingoje mwingine atoke kule akuje. Wewe fanya jambo. Fanya jambo. Wako wapi waliokuwa wanalilia Yesu, wanamlilia wewe ni mwana wa Mungu, au una makosa Yesu, umepitia yale. Haleluya. Wako wapi? Wako wapi hao? Haleluya. Wako wapi wale waliokuwa na beba ule msalaba? Wako wapi waliomwangalia Yesu akamhurumia? Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana tukiwa vile, itakuwa ni rahisi kushinda vita vya kiroho.
Bwana Yesu apewe sifa. Niliwaambia sasa msipoomba mimi sina shida na nyinyi. Haleluya. Kama wakati kama tunapitia magumu sasa, hiyo ndio wakati ambao kanisa nasimama nasema, it's not the time to pray for our pastor. Pastor need to preach for us. He's not comfortable. Haleluya. Atasimama mbele aseme nini? Lakini wewe. Sasa tunaenda katika ibada. Toka hiyo level huko. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio at least kila mtu apate part ama jukumu la kufanya katika ibada ya Bwana. Tukiyafanya yale yote wapendwa, tutatembea kwa pamoja. Ukiinuka mwingine anainuka. Pastor akiinuka tunainuka zote. Tunainuka. Biashara yako inainuka. Kazi yako inainuka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu akasema mnapomtendea mmoja wangu, mnanitendea mimi. Haleluya. Tafadhali naomba msikuwe watu wa kuja kwa ibada tu. Naomba mkuwe watenda kazi. Naomba mkuwe watenda kazi. Hata kama huwezi karibia mchungaji, kwa hizo vikundi fanya kitu. Haleluya. Kama unaweza lete maji ya kunywa kwa madhabahu, lete tu tukunywe tu, ina shida nitakunywa tu. Hata kama ni ya nyumba. Kuja nasi lazima kwa ile ya kununua. Ndio unakataa nini? Haleluya. Hata kama ni kuona vifaa, ndio lete vifaa itatumika tu. Just be mtu akutenda kazi. Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ameteswa kwa ajili ya dhambi zetu. Amekufa ndio tupate wokovu. Amekufa ndio tupate karama ya kuwa kwa ibada kama hii. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo wewe kwako atapata nini? Usikuwe mchoyo kwake, kuwa mtenda kazi mzuri. Jitolee kila saa, kila wakati, na kazi yako ikiwa inapendeza. Haleluya. Ngojea kuona matunda, because you are doing from your heart cleanly, kabisa kutoka kwa roho yako. Unafanya kabisa kutoka kwa roho yako, ngojea matunda. Utasikia fulani amebarikiwa, mtoto wako amepita mtihani, biashara yako inaendelea vizuri, kazi yako inaendelea vizuri, kuna amani, kuna kila kitu kwako, simply because wewe unatenda kazi ya Bwana. Haleluya. Hatuwezi saidia Mungu kazi, lakini tunaweza tenda kazi, maana hata usipolitenda mwingine ataamrishwa tende. Ni kweli ama si kweli? Hata nyote mumboycott, si mweke mkono mseme hatukuji baada hiyo siku. Sikiza nikwambie, so long as ni wakati wa ibada, Mungu anawakusanya wanakuja. Useme hautapangia, useme hautafanya nini, hakika Mungu anaamrishanga watu wanakuja kulifanya. Haleluya. Je, akiamrisha akitenda, wewe uko wapi? Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri tu watenda kazi, tuendelee kulipa gharama tu, tuendelee kujenga mwili wa Kristo. Ukiwa na maono mazuri, lete ndani ya madhabahu, lete kwa meza. Bora usikuje kusimama kwa maiki uniambie nimeona pastor kununulia ngali, wewe uko nayo kununulia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Usije kushika maiki hapa, kanisa nimeona hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Use the right channel. Pastor, I want to do this one. Pastor, nimeona nikijenga ukuta wa mawe hapa nisungushe hivi. Si ni vizuri, sipati wameanza kujenga. Haleluya. Ndio nikwambie hapa unafaa fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Hapa turuhusiwe kuweka mawe, lakini ungeweka hivi na hivi na hivi ingekuwa ni vizuri. Ni kweli ama si kweli? Hivyo mimi naangalianga watu ina hiyo. Na bado sikupitia basi nilipata mtu kwa hiyo miaka niko nayo. Haleluya. Eti pastor, Nimeona hivi, hakuna mtu. Nimeona pastor, ni nini ambao hatuna hapa? Nasikia roho akiniambia ninunue. Sijui na mtu anajua hapa. Na kama ulikuja inua mkono. Pastor, nimeona hapa tufanye hivi. Na pastor, ningependa hapa nimeona hivi na hivi na hivi na hivi. Pastor, nimeona hii kitambaa na hii meza inashindanga ishike chini. Nikienda kuleta meza. Si uniangalie. Si uniangalie. Haleluya. Sijaiona mtu. Sijaiona mtu ambaye anaona hiyo kwa mfano hiyo vile pastor. Hakika hii leo tutafanya nini nayo? Na kama hapa ni wachache tu. Lakini kama sijaiona mtu. Hii floor pastor, ama hapa tufanye nini? Hii kanisa tutengeneze kwa aje? Sijaiona. Haleluya. Kama uliuliza kitu kuniambia inua mkono. Upatie 50 ya soda leo kuna holiday. Mali kununulia nyama ya kilo. Inua mkono, kuna 800 ya nyama ya kilo. Hiyo ni pesa imeingia kwako? Hakuna. Sasa mnaona mahali ambapo tunaangukianga. Ni kweli ama si kweli? Hallelujah. This is your church. Hallelujah. Is your church. So ukiingia na Bwana sorola macho kila kona, ni wapi ambao kuna udhaifu? Maana you are building the body of the Christ. Na unapokuwa hivyo, because Mungu anaangalia kuna njema ya kazi yake, naye kila saa unapata malango yako wazi kwako. Hallelujah. Unapata malango yako wazi kwa ajili yako tu. Lakini wangapi ambao fanya hiyo? None of you. None of you the above. Si ni kweli? Na mwenda ibada wewe, acha nikae tu. Hallelujah. Nataka mko watu wako na kutenda kazi na watu wako na maono ya juu. Bwana Yesu apewe sifa. At least ndipo katika ibada ya Bwana katika wakati wa Pasaka huu tuinuke nawe. Tukiinuka madhabahuni tuinuke nawe. Haleluya. Tunapobarikiwa tubarikiwe nawe. Labda kuna kitu kidogo tu ndio umeokoka, ndio nakuja kwa ibada, ndio nampenda Yesu. Lakini Mungu anauliza, nikipanua hii biashara yake, huyu atachangia nini katika hiyo madhabahu? Nikimpa promotion kwa kazi ya mshahara, huyu atachangia nini? Haleluya. Maana mimi niko na imani kana kwamba yale maombi ambayo tunaomba ndani ya ibada, Mungu anayajibu. Hallelujah. God answers our prayers. Yes, and answers our prayers. But huenda tu ni jambo ndogo moja jicommit kutenda kazi. Na hakika hiyo ndilo jambo linasumbua kanisa hili. You live for the pastor to do, pastor to do, pastor to decide, pastor to plan, and pastor to do. Pastor may plan, may decide, lakini the doers are. Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Haleluya. Ni nyinyi ambao mnavaa mnasema pastor umeplan aje? Ama pastor uko na maono gani? Lakini watenda kazi wawe ni sisi na nyinyi. Lakini hapa katika madhabahu ya Peo, pastor plans, pastor decide, and pastor does. That's wrong. Mkiwa hivi hamgrow. Utagrow kiluka kiroho, utaongea na ndimi kiroho, lakini hakuna matunda utakaipata ndani ya ibada. Haleluya.
Na kutia nguvu mwanangu, ukuwe mtu wa kutenda kazi ndani ya ibada ya Bwana. Ndani ya ibada. Haleluya. Na kusii kwa heshima kwa mtendakazi. Kwa mtendakazi. See, I can call them mega churches. The people who are more blessed and enjoy the fruits, they are those who are near to the altar. They decide, they plan, and they do. Their blessings are permanent. Hallelujah. Their blessings are permanent. Hata kama kanisa iko na ng'ombe, wewe enda uchukue mti, mimi nitakuwa napanda miti na kunyunyizia maji. Mimi nitakuwa napandia kanisa. Lakini mtu ambao huingia na kuondoka, there's no lasting blessings. Hakuna baraka za kudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Many of Christians huwa wanaogopa kanisa iliyo na watu wachache. They grow it, zile kanisa zina grow. Maana siko na mambo mengi. Mimi sitaki mahali ambapo nasumbuliwa. Usitaki mahali ambapo nasumbuliwa. Lakini jua kana kwamba kuna kulipia gharama ndani ya mwili wa Kristo. Wewe wafanya nini? Sinaomba Pasaka hii Mungu abadilishe maono yako. Haleluya. Akupe roho iliyokuwa ndani ya mitume na roho ya Yudasi iondoke kwako. Akupe roho iliyokuwa na Mary na Martha, Dorcas na wale wengine akina Lydia. Na hiyo roho ya udhaifu iondoke ndani yako. Haleluya. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwa Haleluya. Sera si mtume, hao watoto waondoke mahali wamesimama pale si pasafi vile. Ng'ambo hii ingine sio pasafi vile. Haleluya. Mwanangu, chukua agenda. Kuwa na kitu ya kufanya. This year, I have to do this in the ministry of God. Not because of pastor, but for the sake of kingdom of God. The God who called me, he has given me a mission. Hata kama utaenda huko mtaani kupitia hapo, njooni muone mahali ambapo nimebarikiwa. Ungonge mtu wa plot kwa. Wewe unakaa kwa nyumba ukiumia na mangojo, ukiumia na hiyo maskini. Kuja nipeleke mahali ambapo nimebarikiwa mimi. Amuniwezi. Hallelujah. Because uko na agenda ya Mungu. You have an agenda in the house of Lord. And I want to accomplish that agenda niko nayo. Tukue watu wenye na mtaona tutabarikiwa kuanzia kizazi hiki mpaka kizazi chetu cha nne. Hakuna siku ambayo utasikia Yesu akikuuliza nilikuwa nataka kunilisha, nilikuwa ndio kunivalisha. Maana kila saa mwanangu atenda kwa ajili ya kazi ya Kristo. Na umejitolea kwa ajili ya kazi ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha watu waongee. Hata yule mwanamke aliyomwagia Yesu mafuta akasema, kama sasa hivi nasema nunua plot. Sababu mtu ameandisha pesa nyingi. Waliulizana,